Okay, tukija kwenye upande wa madesigners, designer gani kibongobongo ambaye unamkubali kwenye when it comes to kuvaa unasema ah, huyu designer anavaa sana? Kuna Martin, kuna Lemtura, Martin,
Hebu taja wote, taja wote, uliza kwa wote.
Alemtula, Mustafa Senali, The Agnes, au tufanye wanaume na wengine wakina Noel, I mean, kuna Nelson, kuna Salum kama sijakosea, wako wengi wengi.
Taja wote. Taja wote, wote, taja watatu.
Nani ambaye unamkubali kwenye kuvaa?
Kwanza mimi wote tunajua nao mzuri sana.
Mm.
Alafu sitaki swala mimi nifunge kwa sababu sitaki nifunge.
Mm.
Lakini tuongelee maana halisi ya designers. Designers ni
Mm.
watu ambao wanashughulika sana na mambo ya ushonaji wa nguo.
Yes.
Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya designer na stylist.
Yes.
Tunaweza kuwapa sifa hizo ni ma stylist kwa sababu wao kazi yao ndio imefocus sana kwenye kupangilia nguo.
Mm.
Kwa sababu designer kazi yake ni kucreate, kuanza kuchora na kila kitu, kuchora, kuchora, kushona, si ndio?
Mm-hmm. Yes.
Au kina Martin, kina Agnes, au watu wanachora, wanashona, wanawapa watu wengine wanavaa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tuwadiscuss hao kwa kazi wanayofanya.
Uh-huh.
Tukija kwenye mambo ya kuvaa, tudiscuss ma stylist kwa sababu stylist kazi yake ni kupangilia. Nadhani tukiwa discuss hawa tunaweza tukawa tunawakosea kidogo, kwa sababu nadhani wanafocus sana kwenye ushonaji kuliko kuvaa sana. Yaani kati yao wote siwezi kusema number 1, number 2, of course wapo, lakini siwezi kutaja hapo kwenye media kwa sababu
Au mimi ningetajia tu ambaye wewe anakukosha kwenye kuvaa au ambaye hata kidogo anajitahidi.
kwa ma designer wanashona vizuri sana.
Yes. Kwenye kuvaa bado.
Ma designers wanashona vizuri sana. Tuache hapo hapo kwa sababu ni washonaji kwa wanashona vizuri sana. Kazi
Sasa uone hii inaweza ikaleta mtafaruku kidogo au isiweze kuinua fashion yetu ije when it comes to kuchanganya zile nguo zao ambazo wanakuwa wanatutengenezea sisi. Ndio maana mara nyingi waga wanatuvalishaga vitu bokoboko.
na ndio maana sasa wanawapa watu wavae. Ndio maana kwenye fashion shows wanashona, lakini utavaa wewe, atavaa fulani, atavaa Kalisa, atavaa Lota, atavaa Aaron, atavaa fulani, atavaa fulani.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho wenyewe wanakijua. Akili yao iko sana kwenye kufikiria kuwavalisha watu wengine. Unajua kuna watu wana talent hiyo tu.
Mm.
Ku create vitu
Ulishawahi kwenda kwenye fashion show za kibongobongo? So ulishawahi, umeshaenda fashion show nyingi sana. Tuambie ni nguo gani ambayo mpaka leo waga ukifikiria unasema da, huyu designer kweli alitengeneza nguo.
Unanitia kwenye box alafu sasa sitaki matatizo sasa hivi. Tuache hapo. Sitaki matatizo. Sababu unajua ukishakuwa unafahamika kidogo, unakuwa na marafiki wengi sana, si ndio?
Eh, yes, exactly.
Kwa hiyo ukija sekta kama hii, kila mtu anasubiri labda umtaje yeye. Kwa bahati mbaya ukisahau ukimtaja mtu mwingine, unaona kama kumbe mimi niko naye lakini haoni umuhimu wangu, kwa naona nakosea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tuliache sababu hilo.
Wewe ni style gani ya nguo ambayo huwezi kuivaa kwa sababu unajiona umri umeenda, au style ya nywele ambayo sasa hivi huwezi kuifanya kabisa?
Swali zuri sana. Mimi bwana, kitu ambacho siwezi kuvaa nguo. Okay. Mimi siwezi kuvaa chains.
Mm.
Yaani sifikiri, I don't believe in chains.
Yes.
Na cha kwanza, cha pili, siamini katika tukiongelea kwa lugha ya Kiingereza kuna hivi vitu vinaitwa slang.
Yeah.
Slang ni lugha ambazo huwa zinazukaga tu kwa muda fulani na za msimu.
Mm. Lugha za msimu. Yeah.
Siamini kwenye mavazi yanakuja kwa msimu, kwamba kwa msimu huu umetokea hiki, watu wanavaa hiki, watu wanavaa hiki.
Ah, style. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi siamini hivyo. Kwa hiyo siwezi kuvaa chain, pia siwezi kufanya.
Ah, okay. Hujafikiria kuweka dread?
Hilo halipo kwenye mavazi, lakini kiukweli kwa sasa hivi
Mm.
ni rasta, dread, kama yani vitu ambavyo sitakuja kufanya, yani mimi nikae kushona dread, kuweka kama dread kichwani, marasta.
Mm.
Watu wanapenda, lakini kwangu mimi naona kama dread na marasta ni ku complicate.
Hivi ushafikiria siku tukikuita kwenye interview uje umevaa kaptula?
Kaptula, navaa kaptula sana.
Mm.
A lot, yeah. Is it?
Na, tunasikia una milonjo, miguu membamba, fimbo.
That's right. Yeah.
Hamna, miguu yangu imebalance na juu. Juu mimi sio mnene, kwa hiyo kwa sababu naweza kuvaa chochote, hata boxer. So hata kwanza umeongelea mambo ya boxer. Of course, yeah.
Yeah. Sasa
Boxer nimepiga kwa maana easy.
hauna milonzo lakini
Sina ulonjo. Ndio nini nimepiga?
si miguu kama fimbo.
Ah, hamna. Sijui, lakini mimi naona iko kawaida tu.
Uko kawaida.
Kweli, kawaida.
Hivi kwa nini mamodo wengi sana yani mnafanya sana mazoezi juu mnasahau chini? Unakuta mtu juu mpana chini. Kiuno 12, kifua 40.
Kwa nini ma stylist wengi sana wanafanya sana chini kuliko juu? Wana hips, wana nini?
Tunazungumzia nyinyi ambao tunawaona.
Na mimi nazungumzia yenyewe kwa sababu no, yani hii ni nadhani ni kitu ambacho kwa mwanaume yani sio sifa sana eti kuonekana sio una shape, una mapaja manene, sijui una miguu mipana, mguu wa bia. We don't do that bana.
Yeah, okay.
Kuna sifa za kiume zinajulikana wanangu, au sio?
Yes.
Mwanaume huwezi tukafocus eti wewe kwenye kutafuta sijui mahips, sijui miguu ya bia, sijui haya mambo waachie kina dada, kina Sanchoka au kina Kajala au kina nani, kina Wema.
Miguu.
Sifa za kiume zinajulikana. Kuwa na mwili ambao flexible, kifua, six pack, sijui mgongo, vitu vya kiume hivyo ndio vitu ambavyo hivyo vitu viko kwa kiume. Mambo ya shape, sijui mguu, mapaja. Hayo mambo ya zetu bwana. We don't think kama we need those time ya kufocus eti kwanza kutafuta sijui miguu, sijui manini.
Lakini sasa bado tunaingilia kwenye mipaka yao, kwa sababu wadada wakipiga picha wanapiga picha na chupi, lakini sisi wanaume sasa hivi tunapenda sana kupiga picha na boxer.
Maintain
Na sisi tunataka tuonyeshe nini?
Eh? Yaani wanawake sikuelewa vizuri.
Wanapiga picha na chupi kawaida kabisa, na sisi tumewaingilia.
Wanaonyesha walicho nacho eh.
Yes, na sisi tunaingilia. Sisi tunapiga picha na boxer. Tunaonyesha nini?
Tulicho nacho.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi mpango ni boxer.
Kwani no, boxer ni vazi. Ukiona upiga picha na boxer basi kuna mtu anakionyesha.
Aha, kwa hiyo wote wanaopiga picha na boxer kuna
Unaweza boxer unaweza kuonyesha tumbo, si ndio? Eh.
Milonjo.
Unaweza kuonyesha tumbo.
Baada ya kutafuta model sasa mikoani, ni kitu gani kinafuata?
Tumegundua kwamba kuna talent nyingi sana ziko nje ya Dar, mikoani. Tanzania kama Tanzania tuna vitu vingi sana vivutio vya asili, kuna vitu vingi sana ambavyo vikisaidiwa vinaweza vikatuletea hela nyingi na vikaleta ajira kwa watu wengine pia.
Yes.
Kwa hiyo tunafanya audition, lakini mwisho wa siku models watakaa sehemu moja, watakuwa sehemu kama kambi, tutaonyesha maisha yao kila siku, wanafanya nini, wanafanya nini maisha yao, photoshoot, wanafanya makeup, wanafanyaje.
Okay, kama kampu hivi. Yeah.
Pia licha ya hivyo, kuna vitu vingi sana tunaweza kuwafanyia models ili kuwafanya waone kwamba kumbe hii ni kazi, kwamba hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo a lot to come.
Okay, kwa watu sasa wakitaka kujua ni mkoa gani unafuata, wao wanatembelea page yako ambayo ni
No, kila mkoa ambao tuko tunatembelea tutakuwa tunatangaza kama tumeshaanza na Zanzibar, tunapita Dodoma na Morogoro, tutakuja Mwanza, Mbeya.
Yes.
Kwa hiyo kila mkoa ambao tutakuwa tunafika, wakae tu karibu, watasikia matangazo.
Mchongo ndo hapo kutoka kwa Calisah. Sasa kama ni page yake ili uweze kujua ni mkoa gani unafuata ili uweze kutimiza malengo yako ambayo unayo. Mimi naitwa Anderson Dickson na hapa ilikuwa ni RTV kupitia Storm. Najua umepata nafasi ya kujifunza vingi vizuri kuhusiana na fashion. Let's meet next time. Don't forget kwamba tupo kwa udhamini mkubwa kabisa wa KFC ambao unaweza kupata kupitia www.kf.co.tz au kupitia namba ya simu ambayo ni 0764 700 300. Unaweza ukapata kupitia namba hii hapo au kupitia unaweza ukapata pia Ijab Couture kwa ajili ya kupata mavazi yenye stara, mavazi mazuri kabisa ambayo yatakufanya uweze kuonekana vizuri kabisa, bila kusahau kupitia Wow Me Jewelry ambao hawa wana accessories tofauti tofauti nzuri ambazo ukizivaa kiukweli lazima mtu akuulize umezitoa wapi. Yes, it is what it is. Till next time, I'm Anderson Dickson and I'm signing out.